Halmashauri yetu inategemewa iwe ni miongoni mwa halmashauri kubwa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kuwa mkubwa bila kumiliki mali, huwezi kuwa mkubwa bila kumiliki vitu ambavyo vina maana. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa majengo ambayo tumefikiria kujenga katika eneo letu la pale polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwenye eneo hili ni hayo, lakini sasa hivi tunavyoongea soko la kimataifa mthamini yuko uwandani kwa ajili ya kuchukua takwimu ili tuanze kulipia, kwa sababu katika bajeti ya mwaka huu tulitenga fedha ili kuhakikisha tunalipa maeneo yale ili tuweze kupima yale maeneo na kuendana na kasi ya uwekezaji wa serikali kuu, kwa sababu juzi wiki mbili zilizopita katika meli 4 ambazo zinajengwa na serikali kwa ushirikiano na wataalamu kutoka China, meli moja tayari imeshaingia majini na meli moja itakuwa na uwezo wa kubeba tani 2000 kutoka za madini kutoka Kongo kuja Tanzania na zitapita bandari ya Karema. Unapozungumza meli 4, maana yake unazungumza, wanasema ni karibuni trucks 270 zinatakiwa ziwe zinakuja kuchukua mazao nini zile bidhaa pale. Maana yake patakuwa busy kupitiliza. Pakishakuwa busy kupitiliza, tunahitaji watu waje waendelee kuwekeza katika wilaya yetu ya nini? Ya Tanganyika. Kwa hiyo sisi tunayo jukumu la kujiandaa ili kuhakikisha kwamba wanapokuja watukute sisi tumeshajipanga. Kuna maeneo ya uwekezaji, kuna maeneo ya biashara, na sisi kama Tanganyika tunatakiwa tuwe taswira njema ya mkoa wa Katavi, na sisi ndio tuwe big halmashauri kuliko halmashauri zote za mkoa wa Katavi. Mheshimiwa.
Naitwa Philemon Lameck Molo, diwani wa kata ya Ikola. Ni kweli maneno aliyozungumza katibu tawala wa mkoa pale. Sisi wilaya ya Tanganyika tuna miradi mingi sana kwenye bajeti yetu ya 25/26. Kwa mfano mimi kata yangu ya Ikola, ujio wa fedha za miradi ni bilioni 2 milioni 775. Na miradi mikubwa ya kujenga shule mbili mpya, shule ya msingi Kafisha, lakini shule ya msingi Lake Tanganyika. Tunakwenda kuisimamia miradi hii iishe kwa haraka, ukizingatia hata hotuba ya Mheshimiwa Rais pale bungeni alisema serikali ya awamu ya sita inataka kutekeleza mambo yake kwa spidi kubwa sana, kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama madiwani leo tumeapishwa, lakini tumeanza kazi zetu za udiwani rasmi. Tunakwenda sasa kusimamia kwa kasi ile ile ya spidi ambayo Mheshimiwa Rais ameisema wakati anahutubia.
Wote ambao tulidumu miaka mitano 2025 ndio mikakati ambayo tumeikuta kwenye makablasha, ndio mipango mikakati tuliojipangia kama halmashauri. Na sisi tumuombe Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa sababu ndio tumekuja kuanza kazi naye tena mara nyingine. Tunatarajia 25 mpaka 30 mambo yataenda kama tulivyoyaadhimia.
Kwa majina mimi naitwa Chausiku Pandisha Kajugi, ambaye ndio diwani wa kata ya Kasekese, na nimechukua fursa hii kwa awamu ya kwanza kuwa diwani. Lakini lengo langu kubwa la kuhitaji kuwa diwani katika kata yangu ni kutaka kushiriki kabisa shughuli za maendeleo za kata na miradi kwa ujumla za kata na vijiji vyake vyote, nihakikishe changamoto zilizopo ambazo sio za lazima, zilizo na uwezekano wa kuzitatua, basi niweze kuzitatua mimi kama diwani. Kuna miradi ambazo walikuwa wameshazipitisha madiwani waliyekuwepo awali, kwa sababu mimi ndio naingia awamu ya kwanza. Kupitia uzoefu wangu nitajitahidi, nitasimamia zile miradi pale zilipoishia mpaka kufikia panapostahili kufikia.